Mkoa wa Pwani umeanza kuchukua hatua za kurejesha eneo moja la kihistoria katika kisiwa cha Mafia linalodaiwa kuuzwa kinyemela kwa raia mmoja wa kigeni kinyume cha taratibu na sheria. Akizungumzia hatua hiyo katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kibaha, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema ofisi yake imeandika barua kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ili eneo hilo lirejeshwe katika umiliki wa serikali ya mkoa wa Pwani ili kuendelea kutunza historia ya kisiwa cha Mafia. Mwandishi wetu Joseph Chewale anayo taarifa kamili kutoka Pwani.
Mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amewaambia waandishi wa habari mjini Kibaha kwamba ameandika barua hiyo Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi baada ya kupitia nyaraka zilizotumika wakati wa uuzaji wa eneo hilo na kubaini kwamba zoezi la uuzaji wa eneo hilo limegubikwa na ulaghai na udanganyifu ambao unakiuka sheria za nchi kwa vile viongozi wa vijiji hawana mamlaka yoyote ya kuuza mali ya serikali.
Kuna barua hapa ya tarehe 7 mwezi wa 5 2014 kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo ilisainiwa na ndugu John Kimaro kwa niaba ya katibu mkuu. Yeye anamwandikia mkurugenzi wa halmashauri ya Mafia kwa niaba ya katibu mkuu. Mkataba wenyewe umesainiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Chole ndugu Maburuki Sadiki, na mwekezaji anaitwa Dr. Jean Devils. Na mkataba huu ulishuhudiwa tena kwa sahihi hapa, ulishuhudiwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mafia Mheshimiwa Manzie Mangochie ambaye sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Geita. Mkataba huu nimemwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, nimemwandikia barua Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi. Ushauri wetu huo. Ushauri wa serikali ya mkoa kwa Wizara ya Maliasili na Utalii ni kama ifuatavyo: eneo la kihistoria la Chole lirudishwe Wizara ya Maliasili na Utalii kwa maslahi mapana ya serikali yetu badala ya kumilikishwa na mtu binafsi. Huo ni ushauri wetu kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, lirudishwe eneo la kihistoria la Chole serikalini. Mbili, ushauri wetu kwa Wizara ya Ardhi, hati ya kumiliki eneo la kihistoria la Chole lenye ukubwa wa hekta 3.72 ifutwe mara moja.
Ndikilo amesema kwa sasa ofisi yake haioni sababu tena ya kuunda tume ya wataalamu kwenda kisiwani Mafia kuchunguza uuzaji wa eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 3.7 kwa vile tayari ofisi yake imezipata nyaraka muhimu zilizotumika kwenye uuzaji wa eneo hilo, na hivyo kuendelea kutuma tume hiyo ni kuharibu fedha za serikali kwa vile nyaraka hizo walizozipata zinajitosheleza kwa kila jambo. Joseph Chewale, TBC, Pwani.